Karibu sana Baba Askofu, karibu sana ili uweze kusema na sisi. Kama kuna praise, kuna wimbo wa kumleta Baba Askofu, ndiyo sasa, ili Baba Askofu aweze kusema na sisi. Karibu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Hallelujah. Yeah. Ulisema unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova. Ukisema unatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Lelele, ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. We Baba,
Ongeza vigelegele kwa ajili ya Yesu aliye mwaminifu, aliyetukirimia amani, aliyetukirimia uzima na afya njema. Yeye ndiye Jehova tunayemtaja, tunayemuita jana na kesho. Ee Baba, ee Yesu.
Utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova.
Ndio maana shangilia Yesu kwa makofi mengi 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 mengi.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Baba, tunalitukuza na kulihimidi jina lako Mfalme. Asante kwa sababu wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Asante kwa sababu wewe ni mfalme juu ya falme zote. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea shukrani, pokea maadhimisho yanayotoka ndani ya mioyo yetu, e Bwana. Asante Mfalme kwa sababu wewe ni Mungu unayeketi juu ya sifa za watakatifu wako. Ninakusihi mchana huu wa leo na jioni hii ya leo, Mungu kapate kujidhihirisha kwetu. Uonekane kwa kila mtoto wako ambaye Bwana umempa kibali kuingia katika nyumba hii ili kuja kukusifu na kukuabudu na kukusikia wewe ukisema na maisha yake. Sema nasi watoto wako tunasikia. Panda ile mbegu ya uzima uliokusudia kuipanda ndani ya mioyo yetu, ili Mfalme mwenendo wetu na maisha yetu yote akapate kukutukuza wewe Mungu wetu. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa unyenyekevu mkuu tunajiachia na kujikabidhi mikononi mwako, ili Mungu ukapate kudhihirika katikati yetu. Ni katika jina lake Yesu Kristo Baba tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya, haleluya. Naomba tuketi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya siku hii ya baraka ambayo Mungu ameruhusu nisimame mbele yenu. Asubuhi tulikuwa na ibada nzuri kule Kijitonyama, na nilipoambiwa kuna fellowship nikajua nakuja kukutana na watu 30 40 tutiane moyo katika safari hii. Nilipokuwa natokea katika mlango ule pale, nikamuuliza mwenyekiti, mbona hukuniambia kama mambo yenyewe yameshona namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni baraka watumishi wa Mungu mnapokutana, ni baraka wakiwepo watu wa Mungu wa kutosha ambao wako tayari kusimama kwa ajili ya kanisa, na sisi tuweze kuiona matunda yaliyokusudiwa na Mungu katika kanisa letu takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotangulishwa, mimi ni Askofu Julius Lugendo kutoka kule Diocese ya Southern Highlands, kanisa la Anglikana Mbeya. Nimekaa mazingira haya muda mrefu. Niliwahi kukaa katika parish hiyo ya Ubungo mpaka mambo ya ujenzi tunaanza hapa na huko. Nilikuwa hapa kidogo nikahamia Ilala, kwa hiyo ni mwenyeji. Zamani kulikuwa na nafasi ya kutosha, kwa hiyo mikutano ya kiroho tulianza kufanya hapo nyuma wakati wa mchungaji Sozigwa. Nakumbuka nilikuwa nakuja kufanya mkutano mimi na Daniel Mgogo hapo, na baadaye tukawa tunasaidia sana kule Kawe. Kwa hiyo ni mgeni mwenyeji, lakini moyo wangu umejaa furaha tele kuwa katikati yenu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana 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 msaidizi wa askofu ambaye tumekuwa naye toka jana katika mambo mbalimbali ya kifamilia huko, tukaja katika mambo ya ibada leo kule Kijitonyama, na mchana huu hajarudi nyumbani, yuko na tuko pamoja katika fellowship hii. Kwa ajili yake mkimpa Bwana makofi tutamshukuru Mungu sana. Angeweza kusema nimetumika toka asubuhi na sasa nimechoka narudi nyumbani, lakini nikawa moyoni nasema ukikaa na watenda kazi kama hawa wanaweza kukumaliza, manake toka asubuhi tumo tu barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia namshukuru Baba Askofu Gehaz Malasusa, yeye ambaye amenikaribisha katika dayosisi hii kwa ajili ya mambo ya kifamilia, lakini pia na kwa ajili ya kutumika siku ya leo katika kanisa, na hatimaye akaja kuniambia uwe pamoja nasi katika fellowship. Na jioni hii ya leo nataka niseme maneno machache ya kuwatia moyo katika safari na katika utumishi ambao Mungu ametuitia, na ninaamini Mungu atakuwa na kitu kizuri tukitulia cha kusema na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Mungu ambayo tutaenda kuyatafakari ni yale ambayo yanapatikana katika Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 8 kuanzia na aya ya 22 Alafu Mungu ataniruhusu niseme mambo kama 6-7 hivi kwa kifupi sana. Biblia inasema katika sura ya 8 mstari wa 22, ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda akalala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa na shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vinamtii? Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani niseme neno lenye kichwa kinachosema simama imara wakati wa dhoruba. Simama imara wakati wa dhoruba. Nimependezwa sana na maneno aliyosema msaidizi wa askofu ya kusema mwana fellowship hutakiwi kuwa mwoga, hutakiwi kuwa na hofu. Lakini mtu yoyote aliyeokoka na kupewa utumishi na Mungu hatakiwi kuwa mwoga, hatakiwi kuwa na hofu. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema toka zamani za Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu tu ndio watakaoteka. Ukisoma maandiko mazuri pia vizuri pia katika kitabu cha Joshua, Joshua wakati anakabidhiwa wajibu wa kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya Kanani, nchi iliyojaa maziwa na asali, aliambiwa maneno haya: uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa, kwa sababu wewe ndio utakaowarithisha watu hawa nchi ile niliyoahidia. Kwa sababu katika maisha yetu ya kiroho tunatakiwa kuwa na hayo mambo mawili, kuwa mahodari, tunatakiwa kuwa mashujaa, kwa sababu safari hii inaweza ikawa ni ngumu kwako ukiwa ni mtu umebeba hofu, umebeba mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama tunaanza kwenda pamoja, hebu nipungie namna hii. Tunatakiwa kusimama imara wakati wa dhoruba. Ninapoiangalia maandiko haya na ninapokuangalia wewe uliyeketi mbele yangu, ninajua mwaka huu 2023 Mungu anataka kukutoa pale ulipo kukupeleka katika ngazi nyingine ya juu. Na kama unaamini hilo, hebu mshangilie Mungu kwa makofi. Haleluya. Kanuni ya Mungu kwako wewe mwanadamu sio kanuni yake yeye kama Mungu. Yeye ndo asiyebadilika. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini watu wake anataka watoke nguvu hadi nguvu, anataka watoke utukufu hadi utukufu, watoke imani hadi imani. Maisha ya kiroho na maisha ya utumishi na maisha ya kanisa ni maisha ambayo yamebeba safari ambayo ina mwanzo. Tunakwenda kule ambako Mungu amekusudia tufike. Twende tufike mahali kwenye nchi ile iliyojaa maziwa na asali. Haleluya. Na kama uko tayari kwenda na sisi katika safari hiyo, kwanza tupungiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Na safari hiyo sio rahisi. Sio rahisi, kwa sababu hiyo safari ina misukosuko njiani. Safari ya mafanikio yoyote ina misukosuko njiani. Na bahati mbaya katika ulimwengu tuliokuwa nao sasa, kuna mafundisho ya aina nyingi sana. Kuna mafundisho mengine yanakuambia tu ukishaokoka wewe huna vita. Kama Yesu alikuwa na vita, wewe ni nani usiwe na vita? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunatakiwa kuwa imara, na ndio maana tunatakiwa kuwa na moyo wenye ushujaa ili tuweze kufika salama kule tunakokwenda.
Tunakwenda mahali pazuri. Katika maisha yako kuna mafanikio ambayo Mungu ameweka mbele yako. Katika utumishi wako kuna mafanikio ambayo Mungu ameweka mbele yako. Katika maisha ya kifamilia ulionayo Mungu ana mafanikio aliyoweka mbele yako. Katika utumishi, uwe wa kazi, iwe ni biashara, yawe ni maendeleo yako binafsi, yaliyoko mbele yako ni mazuri, lakini kuna safari hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani Mungu Roho Mtakatifu anisaidie niseme vizuri kile ambacho natamani niseme na wewe jioni hii ya leo. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo nataka niseme mbele yako leo, Mungu anajua unakotoka na unakokwenda. Mungu anajua unakotoka na unakokwenda. Lakini usipokuwa hodari, usipokuwa makini, unaweza ukashindwa kufika kule ambako Mungu anataka ufike, na wala tatizo hata kuwa Mungu, tatizo litakuwa wewe na hofu yako uliyoiruhusu katika maisha yako. Haleluya. Anajua alipowaambia wana wa Israeli kwamba nimeshuka ili nije kuwaokoa watu wangu kutoka katika magumu na mateso wanayopata kule Misri. Kwa hiyo Musa, nitakutuma wewe uende ukawatoe watu wangu walioko Misri, ukawapeleke katika nchi yao wenyewe, nchi iliyopana, nchi iliyojaa maziwa na asali. Alijua anakowapeleka, na Biblia inasema wana wa Israeli walipotoka, walitoka kwa mikogo. Hawakujua njiani watakutana na nini. Wao walikuwa wanajua neno moja tu la maziwa na asali na nchi yao binafsi. Hawakujua kasheshe ya njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu siku zote anaposema, anasema katika sura hiyo. Watu wengi wanaota ndoto zilizojaa mafanikio. Watu wengi wana mipango iliyojaa mafanikio, iwe ya kiutumishi, iwe ya kifamilia, iwe ya kihuduma, iwe ya biashara. Kila mtu ana ndoto. Nimesimama na Bwana, ninahakikisha hiki kitatokea. Siku moja nitakuwa na biashara hii, siku moja nitakuwa na magari ya aina hii, siku moja nitajenga nyumba. Sawa na ndoto umeota, lakini unajua hapa katikati, kabla ya kufika katika nchi ya maziwa na asali, utapita katika misukosuko gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ninakuletea neno linalosema simama wakati wa dhoruba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, nasema haya, unaweza kadhani nasema kitu chepesi, lakini kwa watu wa Mungu ninaomba ukifahamu na ukielewe vizuri. Yusufu alipoota ndoto, na ile ndoto imetoka kwa Bwana ya kwamba siku moja atakuja kuwa waziri mkuu kule Misri, ilikuwa sio swala rahisi. Akalifurahia, hata kuficha kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake alishindwa. Alipofika kwenye familia yake akawaambia, akadhani anasema maneno ya baraka. Kila alipokwenda alisema, mwenzenu one day nakwenda kuwa waziri mkuu kule Misri. Alitengeneza chuki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia yake yenyewe ikaanza kumchukia pale pale, na badala ya kumuunga mkono katika safari yake ya mafanikio ya kuwa waziri mkuu, ilizuka roho nyingine ambayo ilikuwa inataka kutoa maisha ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakwambia una ndoto nzuri, lakini kuna misuko katikati. Usione vinaelea, vimeundwa. Watu wote waliofika mahali ukawaona kama ushuhuda katika maisha yako kwamba huyu alikuwa maskini zamani, sasa ni tajiri, huyu alikuwa hana elimu, sasa na PhD, huyu alikuwa nini. Waulize walikopita, watakwambia walikopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ambacho napenda ni kuhakikishie mtu wa Mungu, safari yako pamoja na misukosuko utafika salama. Katika zile ndoto zako, katika yale mafanikio yaliyowekwa mbele yako, haijalishi utakutana na dhoruba gani, nikutangulizie na mimi baraka, utafika salama. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo safari yako utafika salama. Kitu ambacho nataka ukifahamu cha kwanza, Mungu anaweza akakupa maono, Mungu anaweza akakupa ndoto, Mungu anaweza akapanda kitu ndani yako kwamba siku moja utakuwa mtu wa namna hii, lakini be careful na process ya kufika kule ambako Mungu anataka ufike. Watu wengi watashindwa kufika kule ambako Mungu anataka wafike kwa sababu ya dhoruba watakazokutana nazo njiani. Nadhani wanafunzi walipoambiwa na Bwana Yesu na tuvuke, Ng'ambo, tutoke hatua hii twende hatua nyingine. Nadhani pale walikuwa wanaitana tu, hey, Petro wai ndani ya boti, Simon ingia, Andrea ingia, Yakobo ingia, sijui nani ingia. Hawakujua kasheshe watakaokutana nayo katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Watu wengi wengi sana, Mungu ameweka kitu kizuri ndani yao, ameonyesha kitu kizuri kilichoko mbele yao, lakini wanapoingia katika process, usipoangalia wanakata tamaa, kwa sababu shetani hataruhusu ufike katika malengo ambayo Mungu ameweka ndani yako kirahisi. Yawe ni malengo ya kanisa, hutayafikia kirahisi. Yawe ni malengo ya huduma, hutayafikia kirahisi. Yawe malengo ya kibiashara, hutafika kirahisi. Yawe ni malengo ya kielimu, hutafika kirahisi. Yawe ni malengo ambayo unaweka kwa ajili ya familia yako, hutafika kirahisi, kwa sababu adui naye yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri wa Mungu, anaangalia mwisho kama mwanzo, anakuonyesha mwisho, alafu ukiona raha iliyoko kule mbele yako unasema mwanangu kanyaga twende. Lakini kuna michongoma ya kukanyaga, kuna mbigiri za kukanyaga, kuna vita vya kukutana navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Akawaambia tuvuke, wakafurahia kuvuka, lakini hawakujua in a process watakutana na nini. Hebu muulize jirani yako, yale maono bado unayo? Zile ndoto bado zipo? Alafu kakwambia zimeenda wapi? Kuna wengine wameshaziacha. Sio kwa sababu Mungu hataki ufike kule anakotaka ufike, ni kwa sababu tu ya vita na misukosuko unayokutana nayo njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanafunzi walifurahia kuvuka, lakini Yesu hakuambia jamani tunavuka, tukifika katikati dhoruba inakuja. Hilo hakuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dhoruba ziko katika mipango yako, dhoruba ziko katika mafanikio unayoelekea, dhoruba zipo katika ndoto zako zinazotakiwa kutimia katika maisha yako, dhoruba ipo. Unachotakiwa ni kusimama imara wakati wa dhoruba. Maandiko matakatifu wanasema chombo kiliposogea, dhoruba ikaja na chombo kikaanza kuzaa maji, kujaa maji. Kujaa maji ni dalili ya kutaka kuzama. Na mimi natamani sana watu wa Mungu tulioko katika fellowship, hebu anza kujitathmini. Inawezekana moto ulioanza nao sio moto unaokwenda nao sasa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya askofu msaidizi hapa, msaidizi wa askofu aliyeko mahali hapa, anatutia moyo sasa. Hamtaki kwa nguvu mnaenda, hamnataka mtakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama tuko pamoja tupungiane namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Chombo kinaanza kuzaa maji. Na mimi napenda tathmini hiyo uipime wewe kama mtu wa Mungu uliyeokoka. Spidi ulioanza nayo katika utumishi, wito uliokuwa nao baada ya kuokoka, kiu ya kutumika baada ya kuokoka, kiu ya kutumika baada ya kuanza huduma, mzigo ule unao kama zamani. Fellowship za zamani tulikuwa tunawaita wandugu wa mzigo. Sio wote wanaokoka wanakuwa na mzigo, lakini kuna watu waliokoka ambao Mungu amewabebesha kitu chake kwa ajili ya huduma iliyoko katika dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani mtu yule aliyebebeshwa mzigo huo na wewe uwe mmoja wapo. Haleluya. Hizi sio ibada za kawaida, hizi ni ibada za watumishi waliopandiwa kitu ndani yao kwa ajili ya utumishi wa kanisa la Mungu aliouweka. Haijalishi huna kola au una kola, lakini Mungu amekuita kwa ajili ya utumishi wake wa pekee katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukilitambua hilo, jenga utamaduni wa kujifanyia tathmini. Kuna wengine hata siku za fellowship wameanza kuweka na vitu vingine. Unajua sasa hivi mambo ni mengi, mahangaiko ni mengi, nitaanza kwenda siku fulani. Angalia hatari ya kumfuata Yesu kwa mbali. Petro na wanafunzi wengine walimfuata Yesu kwa mbali. Walipofika mahali ambapo Yesu ameingizwa ndani, kwa mwanamke tu walikana. Mfuate Yesu kwa karibu. Mfuate Yesu kwa karibu. Husika na fellowship yako kwa karibu. Usipende kusimama kwa mbali, maana madhara yake ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, Nataka nikuambie usiogope dhoruba, kwa sababu dhoruba inawafanya wanafunzi wamtafute Yesu. Amelala katika shetri, katika boti, dhoruba inakuja. Kuna dhoruba nyingine, profession, utaalamu uliokuwa nao hautoshi. Unajua wanafunzi wengi wa Yesu walikuwa wavuvi. Kama kuyachapa maji, wanajua kuyachapa maji vizuri. Wakina mzee Petro kwa kuogelea walikuwa ni wazuri sana, na ndugu zake wengine walikuwa ni wazuri sana kwa kuogelea. Lakini dhoruba inawafikisha mahali kuambia utaalamu wako hautoshi, ujuzi wako wa bahari hautoshi. Kwa kweli hapa unamhitaji Yesu. Na mimi nataka niwaambie watu wengine wasingepata misukosuko katika maisha yao, hata kuomba wangekuwa hawajui. Lakini wengi wamejifunza kuomba pale walipokuta dhoruba imeingia. Dhoruba ikiingia katika ndoa, mama upende usipende, sala zote utazijua. Wataanza kukuombea majirani, itafika mahali na wewe utasimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhoruba ilikuwa na msaada wa kuwafanya wanafunzi waende kwa Yesu kwa upya. Asubuhi niliwaambia hivi tulipokuwa kule Kijitonyama, tulikuwa tunazungumza habari ya sura ya 5 Injili ya Luka, habari za Petro alipoambiwa na Yesu, tweka nyavu zako kilindini ukavue samaki. Na yule jamaa alihangaika usiku kucha kupata kitu. Nikawa nawaambia wenzangu, jamani, hivyo nyewe mnafikiria kama Petro usiku ule amerudi na boti imejaa, Yesu angepata nafasi katika chombo chake? Hata angeomba chombo angemwambia mzee, samahani, kule kuna kitoweo, kwa hiyo ukipanda huko utakanyaga kanyaga. Sheria za afya haziruhusu. Kuna wakati mwingine Mungu anakubana ili upate kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wa Mungu wengi hawajui, hawajafikia kiwango kiwe cha uchumi, kiwe cha ustawi ambao Mungu anautaka. Anasema nimeokoka lakini sifanikiwi. Mungu anataka ufike stage fulani kiroho ili aweze kukupa baraka alizokusudia. Na ndio maana Paulo alimwandikia Gayo mpenzi, akasema natamani ufanikiwe sana katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kipimo cha kufanikiwa mtu wa Mungu, changamka katika mambo ya rohoni. Utakapofikia standard, Mungu atakunyanyua katika mambo mengine. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna wakati mwingine tunabanwa makusudi ili ufike mahali uombe. Unaweza ukawa askofu kama mimi, alafu ukadhani huo askofu unatosha. Anakuinulia watu, anakupiga msukosuko mpaka unasema jamani, huu askofu unataka kunitoka. Mwenyewe utapiga magoti. Utamkuta Askofu Lugendo analia na Mungu wake usiku kucha. Vipi? Unasema watu wamenikalia vibaya. Alafu Mungu anasema yes. Lazima ufikirie, ujue kabisa kwa nguvu zako huwezi kuyafanya yote. Wewe pasipo mimi huwezi neno lolote. Lazima ufike mahali katika maisha yako unakwenda kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Peke yako hutoshi, unamhitaji Mungu. Dhoruba zilivyokaa vizuri, Petro akayatizama ile dhoruba akasema hii sio ya kawaida. Hata nikisema nijitose huko niogelee, ng'ambo sifiki. Hapa ninahitaji msaada wa ziada. Wote wakageuka wakamwambia, Bwana, si kitu kwako tunaangamia. Kungekuwa hakuna dhoruba kwa Yesu afuate nini? Kila mtu angekuwa anakaa tu katika boti, anasema leo shwari kuu, shwari kuu. Maisha ya mbinguni sio shwari. Ndio maana siku nyingine unageuzwa huku, unageuzwa huku ili upate muda wa kumtafuta Mungu. Kama usipogeuzwa wewe, watageuzwa watoto wako, angalau upate muda wa kuombea familia. Usipogeuzwa wewe, itageuzwa biashara yako, upate muda wa kuomba kwa ajili ya biashara. Usipogeuzwa wewe, vitageuzwa vitu vingine ili upate nafasi ya kumgeukia Mungu. Haleluya. Kama tuko pamoja, hebu tupungiane namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhoruba ina msaada wake, na kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu hivyo makusudi. Ukimwona kuna mtu anakwazika kwazika karibu karibu, kuna wakati Mungu anaachilia kajitu kachokozi kana kukwaza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata kakija kwenye fellowship unasema huyo amejaa makwazo, tadhani shetani. Na akifika tu jambo la kwanza anahakikisha kwamba anakukwaza. Na unajua kwa nini anakukwaza? Mungu anataka kutengeneza shock up zako kama mtu wa Mungu. Wana furaha nyingi mioyoni mwao, wala hawana la kuwakwaza. Haleluya, haleluya.
Amen. Dhoruba inakufanya umtafute Mungu. Ukimwona mtu amtafuti Mungu wakati wa dhoruba, huyo keshaanguka, amekubaliana na hali, kubali yaishe. Lakini ukimwona mtu anayesimama stable wakati wa dhoruba, huyo safari yake bado ipo. Kanyaga twende mwanangu, atasimama na Mungu wake mpaka atafika kule anakopaswa kufika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dhoruba nyingine haziondoki katika maisha. Haziondoki katika maisha hata ukiomba. Kuna maombi mengine kama Mungu anataka upite njia aliyokusudia upite, hata ukiomba huchomoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine mwili unakuwa dhaifu, unatamani kile kilichoko mbele yako kingekupita, kama vile Kristo alivyokuwa kule Getsemane, akafika mahali akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Alafu akakumbuka kuepuka kikombe hiki, makusudi ya Mungu aliyoweka ndani yangu hayatatimia. Akasema, lakini si kama nipendavyo mimi, lakini mapenzi yako apate kutimizwa. Na Mungu akasema, kwa sababu njia ya kikombe hiki ni mpango wangu. Biblia inasema katika ile Injili ya Luka sura 22 nadhani au 24, inasema akamtumia malaika wakamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maeneo mengine katika dhoruba utakazokutana nazo, hata ukemee usiku na mchana hazitaondoka. Unahitajiwa kutiwa nguvu ili kupita katika mawimbi yale makubwa, watu wengine wakapata kumtukuza Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nasema kwa lugha ngumu sana, wale wakina mama walioolewa wanafahamu. Kuna mwingine anakuja kuambiwa, yaani yule mama anavyoteseka na yule mwanaume, ingekuwa mimi ningeshamwacha zamani, ingekuwa wewe, ndio maana sio wewe. Mwenzio anashoka mzoba ambazo zinamruhusu kupita 140 katika mashimo, wala hayumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unayesema ningekuwa mimi, ndio maana sio wewe. Dhoruba nyingine hazikufai, zinafaa watu wenye shock up zilizo imara, zinafaa watu walioimarika ndani ya mioyo yao. Usione watu wanapita halafu Mungu anatukuzwa kwa ajili yao, wana kitu kinachowafanya wawe imara ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani mtu yule jioni hii ya leo ungekuwa wewe. Mungu akupe shock up ambazo hatutaona maneno ya malalamiko kwa watu wa Mungu. Unajua sasa hivi wakati mwingine tumepoteza shuhuda. Watu wa dunia wanalalamika na watu wa Mungu wanalalamika. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Hayo nayopitia mwaka huu. Na wewe uliokoka mwaka huu. Kuna maeneo mengine unatakiwa kusimama. Kuna wakati mwingine niliwaambia kule Mbeya, baada ya kupita hapa, wengine wanajua nilipita hapa hapa, nilikula chakula cha mchana tukafanya misa hapo. Mwaka jana mwezi wa 8 nilikuwa kule Norway na mke wangu. Tumekaa siku 3 tu, siku ya 4 mke kanitoka. Hakuna cha ugonjwa wala cha nini. Yaani mpaka leo ripoti yake haieleweki. Siku 4 tu. Na tumepita hapa, tumefanya misa hapo, chakula cha mchana ule, na washukuru Dayosisi ya Mashariki na Pwani na baba mchungaji wametukarimu hapa. Tumekuja tumekula hapa na familia yangu yote kabla ya kutoka safari kutoka hapa kwenda huko. Usidhani kilikuwa ni kitu rahisi. Ilifika mahali nikamwambia Mungu, najua nimepita katika maumivu makubwa na nimeumia sana. Na wewe unajua kwamba nimeumia. Lakini katika hali hii natamani Mungu nisikutende dhambi, nisije nikakukosea. Nilisema maneno hayo. Na nilipokutana na Mwalimu Mwakasege ambaye anapiga simu mara kwa mara, nikamwambia Mwakasege, nimeumia, lakini natamani ushuhuda wa Kristo baki vile vile. Na mimi nataka nikwambie kitu alichoniambia Mwalimu Christopher. Aliniambia hivi. Akaniambia, Baba Askofu, Musa kupiga mwamba wa maji kule jangwani, watu wakanywa maji, lilikuwa sio tatizo, muujiza ulikuwa umeshafanyika. Lakini Biblia inasema hivi, kwa kuwa hukunistahi mbele za watu, hutaingia katika nchi ya ahadi. Kwa kuwa hukunistahi mbele za watu, hutaingia katika nchi ya ahadi. Unajua watu wa Mungu wameshindwa kumstahi Mungu.
Unafikiria kumstahi Mungu ni namna gani? Kudhihirisha kwamba Mungu ni mwenye uweza, Mungu ni mwenye nguvu. Watu walipolalamika na wewe umelalamika, umeshindwa kumstahi Mungu, umeshindwa kumpa Mungu heshima yake ambayo kwamba yeye yuko kwa ajili ya watu wake. Mtu wa Mungu alisema hapa maneno akasema hivi, ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Malalamiko yanatoka wapi? Kukwama huku kunatoka wapi? Mpaka unakiri kwa kinywa chako ni kushindwa kumstahi Mungu. Kama unanipata nipungie hivi. Na ndio maana watu wa Mungu wengi sana wamekosa kuziona nguvu za Mungu kwa sababu tumeshindwa kumstahi. Yeye ni baba yetu, yeye ni provider wako anayekutunza. Lakini ukitoka hapo unasema maisha haya magumu, sijui mwaka huu tutavukaje. Maisha magumu, Mungu umemwacha wapi? Haleluya, haleluya. Unawaambia watu wengine walio majirani zako wamwangalie Mungu kwa jicho gani la imani kutokana na maneno unayosema katika kinywa chako. Umeshindwa kumstahi Mungu. Na mimi nataka niseme watu wa Mungu tunatakiwa kumpa Mungu heshima yake hata tunapopita katika dhoruba. Magumu yatakuwepo, lakini Mungu ataendelea kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Shadrach, Meshach na Abednego walimpa Mungu heshima yake hata tanuru la moto lilipokuwa mbele yao. Mpaka mfalme anauliza Nebukadreza, hivyo nyinyi vijana mnafikiria ni Mungu gani atakayeweza kuwaokoa na mikono yangu? Unajua kwa nini aliwauliza swali lile? Aliwauliza swali lile, kama Mungu mnaye, mbona ameniruhusu mimi nimewachukua, nimewateka nyara kutoka huko kwenu Israeli mpaka nikawaleta Babeli? Bado mnamwamini tu huyo Mungu? Ni Mungu gani atakayewaokoa na mikono yangu? Akasema Mungu wetu anaweza kutuokoa na mikono yako, e mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kama mlituteka mkatuleta mpaka Babeli, Mungu anaendelea kuwa Mungu. Hata nikiwa utumwani, Mungu anaendelea kuwa Mungu. Hata nikipita katika dhoruba, Mungu anaendelea kuwa Mungu. Hata kama Mungu hakufanya vile ninavyotaka, bado ataendelea kuwa Mungu. Haleluya! Hawi Mungu kwa sababu anafanya kile unachotaka. Mungu ataendelea kuwa Mungu hata asipofanya unachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu wangu. Sikuwaza hata siku moja kwamba siku moja nitakuwa nasimama mbele yenu sina mke. Mungu amemchukua, lakini bado ataendelea kuwa Mungu. Hata kama nilipita katika machozi, hata kama nilipita katika maumivu, hata kama nilipita shetani alitaka kuleta hali za kukata tamaa, lakini Mungu bado ni Mungu. Ndio maana ana ujasiri wa kusimama mbele yako na kukuambia habari njema hizi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko dhoruba nyingine haziondoki, inabidi uzipite, na zile zote zimewekwa kwa ajili ya kukuimarisha wewe. Zingeondoka, inawezekana hata kiroho wako ungekuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano, Yesu anashughulika na roho inayoleta dhoruba. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme hivi taratibu. Unajua kuna wakati mwingine unakaa na mtu mkorofi sana, lakini inawezekana nyuma yake iko roho ya uharibifu. Na mara nyingi watu wengi wanapokutana na watu wa jinsi hiyo, badala ya kushughulika na roho iliyoko nyuma ya ule mtu, anatamani ashughulike na mtu. Hakuna mwanadamu aliye mbaya. Ndio maana Biblia imesema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu hakuumbwa kuwa na uadui na mtu mwingine, isipokuwa ni roho iliyoko nyuma yake. Ikiingia ndani yake anaweza kukubadilikia. Haleluya, haleluya. Sasa kama watu wa Mungu tunapaswa kujua ni roho gani inayotenda kazi. Ukishatambua ni roho gani, shughulika na roho. Shida sio maji. Boti ingetembeaje bila maji? Shida ni upepo ambao unatumika kama roho chafu ya kuleta dhoruba katika chombo kinachosafiri. Haleluya. Maana kama kungekuwa hakuna maji, hakuna haja ya kuwa na boti. Boti ipo, lazima tuvuke. Lakini leo maji kwa nini anatugeukia? Kwa sababu nyuma ya yale maji yanayoleta mawimbi iko roho iliyotumwa kuleta uharibifu ili tusifike kule tunapopaswa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nataka nikwambie, katika maisha yako kaa ulitambue hilo. Ziko roho nyingine zinafanya kazi ili kuhakikisha hufikii malengo ambayo Mungu ameweka mbele yako kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Na usipoangalia hufiki. Nakumbuka nilikuwa nasoma kitabu cha mtumishi wa Mungu mmoja, Monroe. Aliyatizama makaburi alafu akasema kuna kila aina ya utajiri iliyozikwa katika yale makaburi. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na watu wa Mungu wamekufa, wamezikwa katika yale makaburi, lakini walikuwa na vipawa vingi. Mungu alikuwa ameweka maono makubwa ya utajiri, hawakuyatumia katika ulimwengu huu mpaka wanakufa, yamezikwa pamoja nao kaburini. Usipokuwa hodari ukaweza kusimama katika dhoruba, yale ambayo unatazamiwa kuyafanya hutayafanya katika maisha yako. Kama unategemea kila mahali unaendesha gari lazima uweke neutral telemke mwenyewe, safari ya mbinguni kuna mabonde na kuna milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna sehemu nyingine unahitaji kupiga four wheel. Kupiga four wheel ndio maombi ya kufunga kabisa, ili kuhakikisha kusudi la Mungu katika maisha yako linakwenda kutimia. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhoruba unapimwa umesimamaje katika Yesu, au kwa kiwango gani umesimama katika Yesu. Wewe ukitaka kumwona mtu wa Mungu sawa sawa, usimpime wakati wa fellowship, atakudanganya. Maanake wakati wa fellowship kila mtu praise team. Wewe ngoja tukutane pale. Mambo yamekuwa mazito. Sasa pale ndo wanakutizama usoni kama wewe ni mtu wa Mungu au sio mtu wa Mungu. Sasa mambo mengine hafai kusema, lakini ngoja niseme kitu kingine. Nilipokuwa kule Tanga, wakati tunamaliza msiba wa mke wangu, mchungaji aliyehubiri akasema hivi, msiba huu umekusanya watu wengi sana, lakini tumegawana nusu kwa nusu. Nusu amekuja kuzika, nusu amekuja kuangalia baba askofu akikutwa na matatizo kama haya anakuwa katika hali gani. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mazingira mengine ukipita watu wanatamani kuona mtu aliyeokoka yukoje. Labda nirudie kwa mfano mwingine. Wakati fulani alitokea mabomu kule Ukonga yaliyofyatuka wenyewe kule jeshini. Sasa mimi sikuwepo, nilikuwa Arusha. Mke wangu alikuwa amekwenda Bukoba. Kitu cha kwanza yalipolipuka kule, Wakristo wa Kianglikana wote walikimbilia nyumbani kwa mchungaji. Wanafika kwa mchungaji hayupo na mkewe hayupo. Ikabidi wanyoshe njia kuelekea uwanja wa Taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niko Arusha napata habari zile. Mke wangu yuko Singida barabarani, anarudi anapata habari zile. Kwa hiyo sisi tuliporudi direct tukaenda Ukonga moja kwa moja. Njia zilikuwa zimezuiwa, akasema hamwezi kutuzuia. Nimeacha watoto, tutakwenda huko huko Ukonga. Tukaingia Ukonga. Ile Ukonga ilikuwa imetulia mpaka unadhani mwisho wa dunia umefika. Eneo lile tulibaki mimi na mke wangu tu kimya. Sasa baada ya shughuli zile kupita, Jumapili imefika, watu wanakuja kanisani wananikuta mimi na mama tuko pale. Wakasema, baba mchungaji ulikuwepo hapa? Nikamwambia sikuwepo, lakini nimerudi. Wakaniuliza, mmoja akaniuliza tena mzee wa kanisa, akaniambia hivyo ungekuwa wewe hapo ungefanyaje? Nikamwambia mimi ningekaa. Akasema natamani ungekuwepo, tuone kile unachokisema kama ni kweli. Usifanye mchezo. Wakati wa dhoruba ndio utakuta watu wakoje. Kuna mama mmoja mwenyekiti wa kina mama, mnene kama nini, mumewe mwembamba, wanatelemka mtelemko ule wa Ukonga banana, aliona mke wake anampita kama gari ile. By the time yeye anafika Tazara, mke yuko uwanja wa Taifa.
Kama tuko pamoja, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanataka kuona wakati wa dhoruba watu wa Mungu wamesimama na Kristo kwa kiwango gani. Na hapo ndiko kwenye vipimo. Sio wakati wa sherehe, sio wakati wa fellowship, ni wakati mambo yamekuwa magumu, watu wanataka kuona watu wa Mungu wamesimamaje. Na ndio maana Mtume Paulo ukikuta anaandika barua zake, haandiki mambo mema yaliyomkuta katika maisha yake. Haandiki amefanikiwa kiasi gani kuonana na wafalme. Anaandika dhoruba iliyomkuta katika maisha yake. Anazungumza habari za mapigo, anazungumza habari ya mwiba uliosimama mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu shetani anainua vita mahali pale ambapo Mungu amekusudia kuleta mema. Usitegemee mahali ambapo Mungu amekusudia kuleta mema utayapata kirahisi. Lazima vita utakuwa navyo. Je, wakati wa vita hivyo utasimamaje? Haleluya, haleluya. Unapimwa. Unapimwa. Unakuta watu wengi wanafika mahali wanachoka, anakwambia sasa mtumishi wewe ulitegemea nifanye nini? Basi ilibidi tu, basi. Si unajua baba mchungaji uliomba we, unajua kuja kupata mtoto after 40 inakuwa ni kazi. Uliomba kweli, nampenda Mungu, sasa basi nikaamua nijipatie tu hata kwenye nyumba ya mtu mwingine na mimi nikapate katoto kakumaliza nako. Kipimo, mwambie jirani yako kipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi wametafuta uhalali wa namna hiyo, lakini ni kushindwa kusimama wakati wa dhoruba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu tunatakiwa kusimama. Nyakati hizi tunazopita ni nyakati ngumu sana. Watu wanatamani kuona Wakristo wanaomwamini Kristo, waliokristuliwa na Kristo wanasimamaje, ili kwa njia ya maisha yao wao wapate kumwona Mungu. Biblia inasema nuru yenu na iangaze kwa watu wote, ili wapate kuyaona matendo yenu mema, wapate kumtukuza na Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatamtukuza Mungu kwa maneno yanayotoka katika vinywa vyetu, bali wayaone matendo yetu, namna tunavyosimama katika misukosuko, namna tunavyoweza kupita katika dhoruba, ili kwa njia hiyo waweze kumtukuza na Baba yetu aliye mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Na mimi nataka nikwambie, ukishakuwa mwana fellowship umekuwa kiongozi wa kiroho kwa watu wengine. Jambo la saba, ukishakuwa mwana fellowship umekuwa kiongozi wa kiroho kwa watu wengine. Na kiongozi mzuri ni yule aliyeweza kustahimili dhoruba. Kama hujaweza kustahimili dhoruba, huwezi ukawa kiongozi mzuri. Mimi nilipookoka mwaka 83 mwezi Machi, tulikuwa wengi kweli. Kuna wengine wameshakuwa wa kawaida kabisa na wameachana na Mungu zamani. Shida ni nini? Dhoruba. Katikati ya maisha haya, dhoruba. Umri wangu mkubwa niliokuwa nao sasa hivi mimi niko above 60. Niko juu ya miaka 60, lakini muda mrefu wa maisha yangu nimeishi pamoja na Yesu. Na sio kusema nafurahia kwa sababu niliokoka mwaka 83. Nafurahi kwa sababu mpaka leo nao ujasiri wa kusimama mbele yako. Yesu yule aliyeniokoa bado natembea naye mpaka leo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhoruba. Watu wanatamani kuona watu wa Mungu katika maisha yao wanasimamaje, wanavukaje. Na kiongozi mzuri nimekwambia ni yule anaweza kustahimili dhoruba. Wana wa Israeli walipokuwa na vita na Wafilisti katika lile bonde la Ela, vita ile ilikuwa ni ngumu kwa sababu Wafilisti waliwachomekea, wakamuinua mtu anaitwa Goliati. Wakasema huyu atakayepambana naye na kushinda, basi na sisi tutakuwa tumeshindwa, lakini akimpiga mtu wenu na kushinda, sisi tutakuwa tumewateka, tumeshinda. Wana wa Israeli kile wakitizama ngoma ile na futi 8, mkuki wake haubebeki, kiatu chake kichwa kama ungo. Kila anayetizama hivi asema vita ya leo Staili yake ni ya tofauti, hakuna anayesubutu kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alitoka mtu ambaye vita ile ilimpa uongozi, anaitwa Daudi, kijana mdogo. Na alipomuona hata Sauli mfalme akamdharau. Alipopelekwa kwa Sauli kwa ajili ya kujiandaa na ile vita, akasema, dogo, unajua huyu jamaa ni mzoefu wa vita, amepigana vita kwa miaka mingi, na wewe ni kijana mdogo tu. Unajua Daudi alimwambia dhoruba mbili tu Sauli. Akamwambia, si unaniona dogo, si ndio? Ngoma hii ilikuwa inachunga, akainuka simba, nikamshika kwenye makanwa, nikamrarua, nikamchana. Lakini kama hiyo haitoshi, second testimony, aliinuka dubu, nikamfanya hali kadhalika kama alivyomfanya simba. Sasa nakuashua, Mfilisti huyu asiyekuwa na tohara, leo Bwana atamtia mikononi mwangu kama alivyowatia hawa wengine. Haleluya! Unajua ukipita katika dhoruba una ujasiri wa kusimama. Hata kwa wafalme utasimama, hata kwa adui zako utasimama. Kwa nini? Ulishakutana na dhoruba. Sauli akamtizama akasema, dogo, kama ni hivyo basi nenda na Bwana awe pamoja nawe. Nadhani kimoyomoyo Daudi anasema, hata usiponiambia Bwana awe pamoja naye, alikuwa pamoja nami miaka mingi iliyopita, yaachie nikashughulike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Alafu akamvalisha mavazi mazito ambayo alimpa tabu hata Daudi kutembea. Sasa kama bwana mdogo unataka kujaribu vita, rehearsal ni hii, vaa mavazi haya. Wakampa mavazi ya Sauli mazito, wakamvalisha lile helmet. Nadhani walipompa yale mavazi, kila kinyanyua mguu hivyo haunyuki. Akamwambia dogo, unaona pointi ya kwanza hiyo, vazi halitaki kweli. Walipomvalisha lile helmet, nadhani wakamwambia basi kushoto geuka. Alipogeuka kushoto, kwa sababu helmet ilikuwa kubwa, helmet inaangalia kulia, yeye kageuka kushoto. Akawaambia, msinipe staili zenu, mimi siendi kwa staili za wanadamu, ninaenda kwa staili ya Bwana. Bwana amenipa kombeo linatosha. Haleluya! Akachukua mawe yake matano. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua mawe matano, Biblia inasema akachukua mawe matano laini. Alafu alipoyachukua yale mawe, alipokuwa anaondoka kwenda kumshughulikia Goliati, Biblia inasema Daudi alimkimbilia Goliati. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anakomboa wakati, kwamba mimi sikuja kufanya vita, mimi nilichotumwa ni kuleta chakula. Hii ni kazi ya ziada, lazima nipige chap chap nirudishe ripoti kule. Haleluya! Yule alikuwa amemwogopa kwa mawiki, Daudi anafanya kumkimbilia. Akasema hii naipiga chap chap, msinipotezee wakati. Kwa hiyo akachukua ile kombeo yake, akawa anakimbia huko anaizungusha. Nadhani alipokuwa anaizungusha akawa anasema, asante Yesu, kwa sababu Goliati ni jitu kubwa, kichwa chake ni kama ungo, angekuwa na kichwa kama cha nyoka ningepata tabu kulenga shabaha, lakini kwa sababu ana bonge la bichwa, mimi naenda kumshughulikia. Haleluya, haleluya. Akaachia lile kombeo, jiwe moja tu, Goliati chini. Nadhani waliokuwepo pale wakasema, masiala hayo, masiala, masiala. Na watu wa Mungu tunafanya mambo wanafikiria masiala, lakini tunajenga ufalme kwa aina yake. Haleluya. Wewe ukimwona mtu amekoka usizani masiala, ana kitu kikubwa ndani yake. Ukimwona mtu anahubiri usidhani masiala, ana kitu kikubwa ndani yake. Ukimwona mtu anafanya kazi ya Mungu usidhani masiala, kuna kitu ambacho Bwana ameweka ndani yake. Haleluya. Akafika mpaka pale, watu wanasema masiala, wengine nadhani walikuwa wanakaa wanachungulia kwa mbali. Yule bwana mdogo inawezekana ni teki ya Goliati, kaanguka pale ili jamaa akienda pale amkamate. Wanashangaa, anafika kule akamwambia, sasa Goliati, unajua wewe uliwatishatisha sana wale jamaa, nikirudi bila ushuhuda hawatanielewa, wanaweza kasema wewe unatuchomekea. Sasa nataka nirudi na ushuhuda, lakini kwa sababu mimi vita vyangu sio vya mapanga, na ndio maana hata Petro akaambiwa rudisha upanga lani mwake. Sasa Mr. Goliath, naomba uniazime upanga wako. Akaazima upanga wa marehemu Goliati, akautumia ule kukata kichwa cha Goliati. Najaribu kuimagine, nadhani anakuja Ameshika kichwa kile katika sikio, anasema yule aliyowasumbua niliwaambia Bwana atamtia mikononi mwangu. Haleluya, haleluya. Nataka nikuambie mwaka 2023 adui zako watatahayari, kwa maana utakwenda kushika kichwa kama ulivyoshika cha Goliath. Haleluya, haleluya. Wamecheza na wewe kiasi cha kutosha, zamu yao imefika. Kama tulivyoondoka na kichwa cha Goliath, adui zako wanaenda kuondolewa mbele yako. Kama alivyowaambia Musa, wa Misri mnaoona leo hamtawaona tena hata milele. Ndivyo atakavyoondoka kwenye biashara yako, ndivyo atakavyoondoka kuachia familia yako, ndivyo atakavyoondoka kuachia nyumba yako, ndivyo atakavyoachia. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikuambie Mungu ni mwema. Ulichobeba sio kitu kidogo. Mimi nilikuwa nafurahi hapa msaidizi wa askofu alipokuwa anasema hapa mtu atakayezuia fellowship tunaondoka naye kama mwewe, kwa sababu hujui ndani ya watu hawa kimewekwa kitu gani. Sisi tunakiona. Ukipata watumishi wa Mungu wanaweza kuona kitu kilichopandwa ndani yenu na kuwapa nafasi katika nyumba ya Mungu, wanajua kilichomo ndani yenu. Haleluya. Msione kirahisi wakuu wa jimbo wamekuja, msione kirahisi wachungaji wamekuja, wanajua kuna kitu gani cha thamani ambacho Mungu ameweka ndani yenu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, baada ya kumaliza misukosuko yote, neno la Mungu linasema wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi. Hapo ndio unapotaka wakafika. Hebu mwambie jirani yako wakafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona maono yako akitimia lazima yafike. Ninaona mipango yako ikitimia lazima ifike. Ninaona watoto wako wakifika mahali ambapo Mungu amekusudia. Ninaona biashara yako ikifika mahali ambapo Mungu amekusudia. Mpe tano jirani yako, mwambie nafika. Haleluya, haleluya. Hizo dhoruba zote zinaishia baharini, lakini utafika. Katika biashara yako utafika mahali ambapo Mungu amekusudia. Familia yako itafika mahali ambapo Mungu amekusudia. Kazi yako itafika katika nafasi ambayo Mungu amefikiria. Huduma yako itafika mahali ambapo Mungu amekusudia. Kila ulicho nacho kitafika. Wakafika pamoja na dhoruba, wakafika pamoja na upinzani, wakafika pamoja na ubishi, Naomba tusimame. Damu ya Yesu oh, inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Oh, damu ina, hiyo damu
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.